Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, wakati klabu ya soka ya Simba ikimalizana na Majimaji FC kunako mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, imo taarifa ya michezo yao miwili ya viporo ya raundi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara kutupiliwa kapuni na kupangiwa ratiba nyingine hapo baadaye. Kama jinsi ambavyo inafahamika, Simba katika raundi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara bado hajaumana na Namungo FC pamoja na klabu ya soka ya Azam FC, lakini ratiba ya Simba inaonyesha kwamba siku ya Jumatano wataweza kuumana na Ihefu Sports Club ikiwa ni mwanzo wa raundi ya pili, ambapo kama tunavyojua Ihefu tayari walishacheza na Simba. Kwa hiyo mchezo huo dhidi ya Ihefu itakuwa ni mwanzo wa raundi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara, ili hali michezo hiyo miwili dhidi ya Namungo lakini pia dhidi ya Azam FC itapangiwa tarehe nyingine mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Platinums ambao utachezwa kunako Januari 6 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na katika taarifa pia kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ameweza kutoa ya moyoni mara baada ya mchezo dhidi ya Majimaji kuweza kumalizika. Sven ameeleza kutofurahishwa na ukosoaji unaoelekezwa kwa wachezaji wake katika mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa. Akizungumza baada ya kupata ushindi wa mabao 5 mbele ya Majimaji, Sven amesema wachezaji wake wanajitoa kwa hali na mali kuhakikisha timu inafanya vizuri, hivyo hafurahii kuona wanalaumiwa pasipo sababu za msingi. Alieleza, tangu mchezo wa kule Nigeria tumekuwa na changamoto ya maradhi, lakini wachezaji wangu wameendelea kuipigania timu bila kujali hali zao. Naomba vyombo vya habari, mashabiki, iwe ndani au nje ya klabu ya Simba, muache wachezaji hawa mnizungumzie mimi. Wachezaji wanajitoa sana kwa moyo mmoja kuipigania timu. Tukishinda moja, mbili au tatu, naomba mnilaumu mimi, mnilaumu kwa mavazi ninayovaa au kama mnahitaji kukata nywele zangu, na waomba muwaache wachezaji wangu, alizungumza kwa uchungu sana Sven Vandenbroeck. Aidha, akizungumzia mchezo dhidi ya Majimaji, Sven alisema amefurahishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wake na ameeleza kwamba tulifanya mabadiliko ya kikosi zaidi ya asilimia 90 na wapongeza wachezaji wangu kwani tangu dakika ya kwanza walionyesha kuwa na shauku na uhitaji wa kupata matokeo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, akielezea lawama mbalimbali ambazo zimekuwa zikitupwa kwa nyota wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kupoteza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nipe comment yako, unazungumziaje michezo hiyo miwili ya Azam pamoja na Namungo dhidi ya Simba kuweza kutupwa kapuni? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.